Mimi jezi zilikuwa zinanichanganya. Nikisema nichukue nyeusi naona nichukue kijani. Nikisema nichukue kijani naona nichukue njano. Kwa mimi mpaka sasa sielewi. Zimenivuruga jezi.
Namna ya usiri wa taarifa, jezi za Young Africans leo ndo tumezishuhudia hapa kwenye uzinduzi. Pengine Young Africans imekuwa na upekee gani kuelekea kwenye uzinduzi?
Kwanza mimi niwapongeze viongozi wa Yanga, kuwapongeza, wameweka siri kubwa sana kwenye jezi. Kwa sababu nilisikitika upande wa wenzetu Jayrutty kaenda kufanyiwa fitina ya jezi.
Fanywa vipi?
Ya, alitangaza kesho anatambulisha jezi saa 4, saa 1 usiku watu Dar es Salaam wamevaa mpaka saa 1. Ila jana saa 10 ndipo naenda kuona tangazo kwenye app ya Yanga, kwenye Instagram ya Yanga kuwa kesho saa 6 Yanga itatambulisha jezi. Hakuna yeyote aliyoposti jezi ya Yanga, hakuna yeyote aliyovaa jezi ya Yanga mpaka jezi imeenda kufanyaje? Kutambulishwa. Mtu wa kwanza anaonekana na jezi ya Yanga akiwa Jangwani makao makuu baada ya kununua. Hii ni nini? Kuonesha kwa uongozi wa Yanga pamoja na tajiri wa Yanga friji lao linagandisha.
Bora niambie.
Sisho, ukipata viongozi ambao hawatoi siri basi mambo yenu yanakwenda. Ukipata viongozi wanatoa siri, ujue hiyo klabu mafanikio hakuna. Hapa mimi nawapongeza viongozi wa Yanga pamoja na tajiri kuwa na uvumilivu, jezi hazitavuja mpaka kuja kutambulishwa.
Umezungumza hapo kwamba Jerry anampitisha choko kwa watu wanapiga hasara. Pengine hiyo imekaa vipi Nasoro?
Wanamtia hasara kwa sababu gani? Nikwambie, jezi sasa hivi Tanzania imekuwa biashara wangu. Hawa wadhamini hizi jezi ni biashara, na ndio maana wanaenda kutusajilia wachezaji. Kwa hiyo kama jezi yeye anaenda kutambulisha kesho, wewe leo ushaitoa dukani kwako unauza, tayari ushaharibu biashara. Ushaona? Kwa hiyo hawa wavujishaji jezi hawafanyi kitendo wake. Mimi kuna kitu kingine nawapa usia mashabiki wangu wa Yanga Afrika, kwa sababu ndani ya ardhi ya Tanzania sasa hivi imekuwa donda ndugu watu kwenda kuvaa jezi feki. Imekuwa donda ndugu watu kutengeneza jezi feki. Kama unaipenda Yanga kweli, kama wewe shabiki wa Yanga kweli, basi usivae jezi feki. Kama wewe shabiki wa Yanga kweli, tukubaliane, hakuna shabiki wa Yanga yoyote ataona jezi feki kununua. Wewe unataka kununua, nenda dukani kwa GSM, nenda dukani kwa Yanga Africa, nenda dukani Sunderland, utaenda kupata jezi feki, jezi ya original za Yanga Africa.
Nasoro, lakini twende kwenye habari nyingine ambayo inachukua nafasi pia. Jezi nambari 6 bado Young Africans mnatangaza kwamba kuna mtu mtamtambulisha. Pengine hii ina upekee kiasi gani?
Jezi namba 6, ukitaka kujua kama Yanga hawaongopi, kama Yanga anaenda kutambulisha jezi namba 6 kweli, kamuulize Mo Dewji.
Yaani tumuulize Mo Dewji kwa nini?
Ukitaka kujua jezi namba 6 inatisha, ukitaka kujua jezi namba 9 anaovaa na kuja kutisha, kamuulize Mo Dewji.
Katwiti lakini naye pia jana ameposti naye pia namba 6 jezi.
Katwiti nini? Ilikaa hata nusu saa. Wana waambia Mo Dewji aliposti jezi namba 6. Ilikaa nusu saa. Baada ya nusu saa ijakaa imekwisha. Yanga leo siku ngapi wanaposti? Mchezaji wetu sisi wanatamba nao wao.
Mchezaji wa kwenye
Mchezaji wetu sisi wao ndio wanatamba naye.
nani tena huyo?
Ikifika siku ya mwananchi, watu hawataamini macho yao nini kinachoenda kutokea.
Udokeze kidogo Nasoro.
Shehe wangu, mchezaji wetu sisi mazoezi wanafanya na wao. Muda na wakati tu atakuja kuvaa jezi ya Yanga atacheza.
Anatokea wapi hapo?
Anapotokea mimi sipajui. Ila
Anavaa jezi nyekundu au nyeupe?
anavaa jezi namba 6. Ila anapotokea sipajui. Ila Tanzania itasimama.
Basi namba 6 Simba Sports Club hakuna. Namba 6 iko mitaa ya Azam Complex Chamazi.
Namba 6 Tanzania wanavaa wengi, hata ukienda Singida ipo mchezaji anavaa namba 6.
Hata Faisal pia naye pia anavaa jezi namba 6.
Hata Mabula anavaa jezi namba 6. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea muda wote, saa yoyote linaweza kutokea. Tusubirini. Ila siku ya mwananchi watu hawataamini kwa sababu mchezaji anaenda kutambulishwa siku ya wananchi. Kwa hiyo mimi nawaambia tu mashabiki wa Yanga, kinachotakiwa kukata tiketi, usiende kuona kwenye TV, nenda ukamuone mwenyewe original jezi namba 6 unaenda kuvaliwa bila shaka yoyote na bila sababu yoyote.
Wakitaka atatoka, hawataki atatoka.
Imeanza kuimbwa namba 6, lakini pia vile vile nikitazama Young Africans wanakwenda kuanzia kwenye kilele cha wiki ya wananchi, mnakwenda kuonesha wachezaji. Baada ya hapo kituo kitakachokuwa kikifuatwa ni siku ya tarehe 12 dhidi ya mpinzani wenu Simba Sports Club.
Kwanza sisi hatuna shida. Shehe wangu, kabla haujazungumzia wachezaji wapya, first 11 ya Young Africa inaenda kuchukua NBC, wametoka wachezaji wawili
First 11 ya Young Africans.
wa msimu uliopita, watakosekana wachezaji wawili tu. Utamzungumzia Pedoba Pacome Zouzoua na utamzungumzia Prince Dube, walobakia wote wapo. Si ushaelewa? Ukija kuchanganya na wachezaji wapya, sisi tunamtaka mtu yeyote ndani ya ligi. Ukijumlisha na wachezaji wapya, sisi tunamtaka mtu yeyote ndani ya ligi.
Ni amuogopa amemfunga Al Merrikh goli mbili.
Elmeleki ambayo ipo fulani haijui shikilie wapi yumbe wapi. Shehe wangu, sisi sio milima, tutaonana. Zanzibar sio mbali, ukipanda boti lisali 1.5 umefika. Sisi tunawaambia wanaokuja kuangalia dabi upande wa kikeni waje na panado. Panado unajua sio mzigo kutia mfukoni. Panado sio mzigo kutia mfukoni. Ila hatutaki visingizio. Maana sisi kila mwaka tukiwafunga hawakosi sababu. Huyu kauza, huyu si kafanya hivi, refa hafai. Sisi tunataka refa akae Ahmed Ally, Manzimeni huku akae Mangungu, huku akae Magoli. Sisi tunacheza mechi.
Mara Simba kaibuka na ushindi wa goli 1-0.
Mara hapo mara sasa. Ukiweka toa. Ukiweka toa.
Simba kafanya Simba ndo kaibuka na ushindi.
Haitotokea. Sikumbuki ngao ya jamii Simba kafunga Yanga mwaka gani, sikumbuki.
Lakini hapo hapo nakukumbusha Amani, Simba Sports Club aliondoka na kombe dhidi ya Yanga.
Mashindano gani?
Mimi nimekwambia nikukumbushe kwamba
Nitajie mashindano gani, kwa sababu ngao ya jamii sikumbuki Simba kamfunga Yanga mwaka gani.
ilikuwa Muungano.
Ligi kuu sikumbuki Yanga kamfunga Simba kamfunga Yanga mwaka gani, mimi sikumbuki. Sio wewe ukizungumza kombe la Muungano, kombe la Muungano huendi popote, unatoka Zanzibar umekuja Dar es Salaam. Ukizungumzia ngao ya jamii, ufunguzi wa ligi, sikumbuki Simba mwaka gani kamfunga Yanga. Shehe wangu, Yanga kachukua back to back mara 5, kakutana na Simba mara 8 kwenye ligi. Simba hajamfunga Yanga. Yanga kachukua ngao ya jamii back to back mara 4. Simba hajamfunga Yanga. Kwa hiyo sisi Simba kama mke wetu tu, akiumwa nalala naye, akiwa mzima nalala naye.
Nikimaliza na hili, nimefanya mahojiano na Arafat Haji akaniambia kwamba siku ya tarehe 10 na tarehe 9 mashabiki mjitokeze kwa wingi, kuna surprise kubwa sana. Nyinyi mnatamani kuiona surprise kutoka kwa namna gani haswa? Kama kiongozi wa klabu ya soka Young Africans, makamu wa rais Arafat Haji amezungumza hayo na akawaambia mmewapa dhamana ya kwenda kuitumikia Young Africans, na wao pia watakwenda kuwaheshimisha na kuhakikisha kwamba wanawapa furaha mashabiki wa Young Africans wanachama.
Shehe wangu, hapa nikwambie, na ndio naambia mashabiki wa Yanga, si viongozi wa Yanga hawajawahi kutudanganya. Si viongozi wa Yanga hawajawahi kutudanganya hata siku moja. Na ndio maana tumeambiwa kuna surprise namba 6. Ni uhakika mnaenda kuiona surprise namba 6. Mashabiki wa Yanga tukujitokeza uwanjani. Surprise ipo na haina shaka yoyote. Mimi mwenyewe nilivyodukua ndani, nilivyochimba ndani, nimehakiki kweli surprise ipo.
Namba 6 ipo.
Namba 6 ipo. Mimi mwenyewe nimezama chini ya kapeti, nimeibuka, nimezama tena, nimeona surprise ipo.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga Africa.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga Africa, sisi tunaomba mashabiki wa Yanga Africa waje kwa wingi uwanjani, na tunawaomba viongozi wa Yanga watuwekee TV kubwa nje. Tunaomba, tunataka kwenda kuweka story ya Afrika. Tunataka kwenda kuweka story ya Afrika. Tunataka tujaze huru nje, tujaze huru ndani, na pale nje kote tujaze mpaka Benjamin kule. Watu kote wamejaa. Kwa hiyo mashabiki wana tiketi, sio na tiketi, njoo uwanjani.
Shukrani sana.
Asante.